J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Naam, leo ni Mei 2 mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, tuweze kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo sana katika kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti, kwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya leo. Mimi naitwa Clinton Makiboden Sabo Machine Computer, niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti asubuhi ya leo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Mo Tiles Agent, yani wauzaji wa tiles za majumbani, lakini pia hawa ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali ambazo za ujenzi zinatumika, kwa mfano kama masinki ya chooni, masinki ya kunawia, vitu mbalimbali, rangi za nyumba, vitu mbalimbali wanauza Mo Tiles Agent, wanapatikana Vikindu Center. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Lakini leo niko na gazeti la Mwana Sports, kata kiu ya michezo. Kuna vichwa kem kem ambavyo vya kimichezo vimeandikwa siku ya leo. Lakini habari kubwa zaidi kwenye siku ya leo imeweza kuandika Lomalisa atoa masharti Simba Sports Club. Lomalisa atoa masharti Simba Sports Club. Beki huyu wa kushoto kwa uwezo wa kushambulia na kuweza kupiga cross kali zenye ubora maridhawa kabisa. Wanasema gazeti la Mwana Sports kwamba Joyce Lomalisa Simba Sports Club anaweza kumnyatia nyatia. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa wiki tatu jasho Young Africans, wiki tatu za jasho Young Africans. Hii ni ligi kuu ya NBC, kwa namna gani ambavyo Young Africans wanakwenda kuweza kutetea ubingwa wao wa NBC utakwenda kuwa mara tatu mtawalia, yani mara tatu mfululizo. Lakini mikakati ya Mgunda Simba Sports Club hii hapa, mikakati ya Mgunda Simba Sports Club kwenye gazeti la Mwana Sports. Kwa undani wa habari hii pata nakala gazeti la Mwana Sports. Lakini pia kuna habari ambayo imeandika Vardy bado yupo tu Manchester City. Vardy bado yupo tu Manchester City. Mwamba mkongwe huyo amekuwa akihusishwa na mpango wa kwenda Manchester City. Ukurasa wa 17 gazeti la Mwana Sports, soma kuweza kupata undani zaidi ya habari yao. Lakini UDSM Dar City za chuana kikapu da. UDSM na Dar City za chuana kikapu da. Hivi ndio vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti la Mwana Sports siku ya leo. Lakini pia tuna gazeti la Uhuru, ukweli daima, ukurasa wa michezo, kuna habari kemkem za kimichezo ambazo zimeweza kuandikwa kwenye hili gazeti. Sakata la Bruno Man United la pamba moto, sakata la Bruno Man United. Lakini sababu ya Lomalisa kuweza kukatwa Yanga, hizi hapa sababu za Lomalisa kukatwa Yanga. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeweza kuandika hivyo. Azam ya mnasa kiungo mpya, Azam ya mnasa kiungo mpya. Lakini pia mechi tatu alizokosekana beki huyo katika ligi ya mabingwa Afrika CAF msimu huu, ndizo mechi ambazo Lomalisa ameweza kuzikosa msimu huu. Lakini pia nusu fainali Europa League hii leo mechi zipo kama kawaida ambazo zinakwenda kuchezwa. Lakini pia nusu fainali ya Europa Conference, Aston Villa na yupo hii leo atakweza kuingia dimbani. Lakini Mgunda afunguka Simba Sports Club. Je, Mgunda amefunguka nini? Pata nakala gazeti kutoka Uhuru kweli daima kuweza kusoma kiundani zaidi. Lakini pia tuna gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, Na habari nyingi zaidi ambazo zimeandikwa. Simba yaweka rekodi matokeo mabaya zaidi. Simba yaweka rekodi matokeo mabaya zaidi, yaruhusu mabao mengi zaidi baada ya misimu 9, wastani wa bao moja kwa kila mechi. Gazeti la Nipashe limeweza kuandika hivyo. Lakini pia Yanga yawakomalia nyota wake. Yanga yawakomalia nyota wake, ndio gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo limeweza kuandika hivyo. Lakini pia kazi ni kazi, mechi Bayern Munich pamoja na Real Madrid, ndio habari picha ambayo iko hapa kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo. Lakini pia tuna gazeti la Wamachinga Sports ambao limeweza kuandikwa Yanga wamuota refa aliyekataa bao na Mamelodi. Young Africans wamuota refa aliyekataa bao la Mamelodi. Simba Sports Club yajipanga na mabadiliko kikosini. Simba Sports Club yajipanga na mabadiliko kikosini. Chama apigwa stop mechi tatu. Chama apigwa stop mechi tatu, ndio gazeti ambalo Wamachinga Sports leo ameweza kuandika. Lakini tuna gazeti la Mwanahabari michezo, Young Africans yaichapa Tabora United 3-0, yatinga nusu fainali ya kombe la shirikisho. Chama afungiwa mechi tatu, faini ya shilingi milioni 3. Afungiwa kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi beki wa Young Africans Nickson Kibabage kwenye mchezo baina ya timu hizi Aprili 20 uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Chama ameweza kufungiwa michezo mitatu. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa Leicester City bado wamkomalia Vardy abaki. Leicester City bado wamkomalia Vardy abaki, ndio ambavyo vichwa mbalimbali vimeandikwa kwenye gazeti la Mwanahabari michezo Alhamisi Mei 2. Lakini pia Ansu Fati avitoa udenda vilabu vya Saudi Arabia. Mwamba anataka kwenda Saudi Arabia kutoka FC Barcelona. Lakini pia Uelekeo Sports leo limeweza kuandika Yanga yatinga nusu fainali ya CRDB FA. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa Sanga uwekezaji huu Simba haifiki popote. Sanga uwekezaji huu Simba haifiki popote. Hautaka uongozi kuacha janja janja. Hautaka uongozi kuacha janja janja. Ndio gazeti la Uelekeo Sports leo limeweza kuandika hivyo. Lakini pia gazeti la Sports Tanzania hii leo limeweza kuandika Mwakinyo kuzichapa na Mghana kutetea mkanda wa WBO. Mwakinyo kuzichapa na Mghana kuweza kutetea mkanda wa WBO. Lakini pia kuna habari ambayo nipeni muda Mgunda aomba kuisuka Simba. Nipeni muda Mgunda aomba kuweza kuisuka Simba Sports Club. Lakini pia kuna gazeti hapa la Sports Tanzania leo limeandika ndani Azam yashusha ndugu wa Pacome. Azam yashusha ndugu wa Pacome. Chama afungiwa mechi tatu, utovu wa nidhamu na sababu kifo cha Maradona zatajwa. Ndio gazeti la Sports Tanzania leo limeweza kuandikwa vichwa mbalimbali. Gazeti la Dira ya Mtanzania ukurasa wa michezo imeweza kuandika makamu wa rais awasaidia wanamichezo Mei Mosi. Makamu wa rais awasaidia wanamichezo Mei Mosi. Lakini pia Azam FC yaipiga mkwara Simba nafasi ya pili ya ligi kuu ya NBC. Maana vita ni nzito kweli kweli. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa EF yatinga nusu fainali CRDB Bank FA yaifunga Mashujaa penalti 4-3. Lakini beki Coastal Union afutiwa kadi nyekundu dhidi ya Young Africans. Huyu ni Lameck Lawi baada ya kamati kuweza kukaa kuona namna gani ambavyo amepitia marejeo ya matukio tofauti tofauti, ndio ametoka hadharani taarifa kwa umma kwamba Lameck Lawi ameweza kufutiwa kadi nyekundu ambayo alipata katika mchezo wa Young Africans akiweza kumkaribisha Coastal Union katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hivi ndio vichwa mbalimbali vya michezo kwenye magazeti hii leo. Mimi naitwa Clinton F. Makibode Sabro Machine Bro Computer, niko hapa kuweza kukuletea kipindi bora kabisa na umeweza kuenjoy kwa kiasi chake kwa kuweza kufahamu habari kemkem ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya kimichezo. Mimi nikushukuru sana, nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Mo Tiles Agent, yani wauzaji wa tiles aina zote kama za sakafuni, za ukutani, za chooni zinapatikana Mo Tiles Agent. Lakini pia mbali na kuuza tiles, lakini pia wanauza bidhaa mbalimbali za ujenzi, iwe gypsum powder, lakini pia wanauza masinki ya chooni, masinki ya kunawia, lakini pia wanauza rangi za nyumba. Kwa chochote kile ambacho unakitamani kuweza kukipata kuhusiana na decoration ya nyumba yako, fika Mo Tiles Agent. Hawa jamaa wanapatikana Vikindu Center. Ukifika tu pale ukiulizia jamaa nataka kwenda Mo Tiles Agent, utakwenda kupelekwa kabisa na kuweza kuona ofisi yao babu kubwa, ni ya kisasa zaidi na wanatoa huduma kwa njia ya kisasa. Lakini pia ukitaka booking unaweza kuweka, lakini pia unaweza kununua kwa reja reja. Cha msingi tembea katika mitandao yao Instagram, Mo Tiles Agent TZ, itakuwa ni vyema zaidi kuona namna gani ambavyo nawe pia unaweza kwenda kuweza kupata tiles au vifaa au bidhaa mbalimbali za ujenzi wa nyumba yako. Mimi nikushukuru sana hawa Mo Tiles Agent, the house of the tiles. Nikushukuru sana. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.